Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utaikutanisha timu ya soka ya Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Ifahamike mtanange huo ni wa kukata na shoka, kwa sababu Simba ili waweze kuwa mabingwa wa Vodacom Premier League siku ya leo wanahitaji kuondoka na alama moja mbele ya Coastal Union ya Tanga. Na kwa upande wa Coastal Union ya Tanga, wao wapo nafasi ya 17, yani wapo katikati ya kushuka daraja, na wao wanahitaji alama tatu kutoka kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo mchezo huo utakuwa ni mgumu sana siku ya leo majira ya saa 1 katika dimba la Mkapa. Ifahamike mchezo huu tunaona unavikutanisha vilabu vinavyofanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wa Simba ndio kama hivyo, mchezo wa mwisho kucheza na Coastal Union ya Tanga waliweza kucheza katika jiji la Arusha na Simba waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 7-0. Na siku ya leo tunaona kikosi hicho tena kitakutana kwa mara nyingine na Coastal Union katika mzunguko wa pili wa Vodacom Premier League. Lakini moja tukujuze taarifa ambazo zimeweza kutufikia siku ya leo ni kuhusiana na wachezaji wanne tishio ndani ya kikosi cha Simba Sports Club wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Ukiachana na siku ya jana tuweza kushuhudia kauli ya kocha Didier Gomes Da Rosa, aliweza kusema kwamba atawapumzisha wachezaji wa kikosi cha kwanza ambao tulishai kuzoea kuona wakitumika. Sasa ni zamu ya wachezaji wengine kuonyesha ni nini wanacho mbele ya kocha Didier Gomes Da Rosa kwa ajili ya kuelekea katika msimu mpya, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengine tayari washafanya kazi kubwa, na kwa sasa Simba watakuwa wamebakiza michezo mingine mitatu migumu, tukiongelea mchezo wa Azam, tukiongelea mchezo wa Azam, tukiongelea mchezo wa Namungo na mchezo wa fainali ya kombe lile la FA ambapo Simba watacheza tarehe 25 dhidi ya Yanga. Kwa siku ya leo kikosi kitakuwa ni kipya, sio kile ambacho tumezoea kukiona, na wanasema kwamba asilimia 80 ni wachezaji wale ambao walikuwa hawapati nafasi siku ya leo, basi watapata nafasi ya kucheza. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao wataukosa mchezo huu kutokana na sababu ambazo tunaenda kukwambia ni wachezaji wanne, na hiyo inajulikana. Tukianza kwa mujibu wa Patrick Rweyemamu, huyu ni meneja wa Simba Sports Club, ameweza kuthibitisha mchezaji Jonas Gerard Mkude siku ya leo ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Jonas Mkude ataukosa mchezo huu kutokana na kuwa mtovu wa nidhamu. Tunaona ameweza kusimamishwa na uongozi wa Simba. Mpaka sasa haijajulikana na haijafahamika ni lini Mkude atarejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa siku ya leo ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Lakini bila kumsahau Perfect Chikwende ambaye kwa sasa yuko nchini kwao Zimbabwe kwa sababu ya kwenda kucheza mashindano yale ya COSAFA. Ifahamike aliweza kuondoka na Simba aliweza kwenda kumruhusu kwenda kucheza mashindano, na siku ya leo ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Mchezaji wa tatu ni Bernard Morrison BM3, mzee wa kukera, mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Siku ya leo ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga kwa sababu ya kuwa na matatizo ya kifamilia, na taarifa hii imeweza kuthibitishwa na meneja wa Simba Patrick Rweyemamu. Kwa siku ya leo Bernard Morrison hatokuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Na mchezaji wa mwisho wa nne ambaye ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga ni Ibrahim Ajibu Migombe, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika migogoro ya kifamilia na matatizo ya kifamilia. Kwa siku ya leo na yeye Ibrahim Ajibu ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Hao ndio wachezaji wanne tukianzia Bernard Morrison, Jonas Mkude, Ibrahim Ajibu na Perfect Chikwende. Siku ya leo wataukosa mchezo kutoka sababu ambazo tumeweza kukutajia hapo awali. Lakini wachezaji wengine iwapo wataukosa mchezo huu ni kutokana na swala la kupumzishwa kwa ajili ya kujiandaa na michezo migumu ambayo imebakia mwishoni mwa msimu huu, na bila kusahau fainali ya kombe la FA. Na siku ya leo kunatajwa kikosi kitakuwa kama ifuatavyo. Huenda tukamshuhudia Beno Kakolanya golini, tukamshuhudia namba 2 ni Perfect, ni mchezaji anayefahamika kwa jina David Kameta Duchu, namba 3 ni Gadiel Michael. Nne siku ya leo inavyosemekana atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Kennedy Juma, na tano siku ya leo atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Ibrahim Ame, huku namba 6 akicheza Saidi Ndemla, namba 7 siku ya leo atacheza mchezaji Luis Jizimi Kisoni, na namba 8 atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Mzamiru Yassin, huku tisa siku ya leo akiaminika Chris Kope Mushimba Mugalu, na namba 10 atasimama Lari, 11 Ni mchezaji anayefahamika kwa jina Luis Jose Miquissone. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako kutokana na jinsi Simba imeamua kuwapumzisha wachezaji wengine. Wewe unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.